Ahlan wa sahlan wa marhaban kokote pale ulipo, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwana Shalukali Begi Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Waswahili wanakuambia ndo kwanza mkoko unaalika maua. Karibu, nipo na mchungaji. Mchungaji, kwema?
Kwema, Mungu ni mwaminifu sana.
Mungu anatenda wakati wote.
Na furaha nilionayo ni kubwa mno.
Nini kinakufurahisha mchungaji wakati mpaka sasa makombe mawili ushaangusha? Furaha hiyo unaitolea wapi mchungaji? Tuanzie hapo.
Uhakika tarehe 15 Yanga waleti timu. Ndo raha hiyo. Yanga wameapa kwamba timu wapeleki tarehe 15. Kwa hiyo ni raha iliyoje. Simba bingwa mpya kombe la NBC. Na wakileta timu.
Mchungaji, unasherehekea alama tatu za mezani.
Nasema zile za mezani sisi tumeumisi muda mrefu ubingwa. Zile za mezani zile za kushinda watajua wenyewe, tunachotaka ubingwa. Nimefurahi sana Yanga wamesema wapeleke timu. Na mimi nitaendelea kuwaombea wasilete peleke timu hivyo hivyo. Injinia, niko chini ya miguu yako. Usije ukaileta Yanga tarehe 15. Hivyo hivyo msimamo huo huo. Huo msimamo ndio mzuri wa uongozi. Kiongozi lazima uwe na msimamo. Na mimi naamini Yanga ni viongozi wako thabiti. Viongozi wa Yanga wako thabiti, viongozi wa Yanga wapepesuki. Ni uongozi imara, hawataleta timu tarehe 15. Kwa hiyo tunaomba hivyo hivyo msimamo huo huo. Na kama wanachama wa Yanga walivyosema kwamba kama wataleta timu watachoma jengo, iwe hivyo hivyo. Yanga msimamo huo hivyo hivyo, wanachama simamieni hivyo hivyo waledi wenu. Yanga ina msimamo bwana. Hakuna Yanga yumbi, Yanga ina msimamo. Tarehe 15 hivyo hivyo msilete timu.
Mchungaji, unaogopa nini? Unaogopa nini tarehe 15 Yanga isipopeleka timu?
Wala mimi siogopi chochote. Mimi ninachosemea hivi, Yanga walivyosema walete timu, sisi tunashukuru Mungu. Yaani mwana Simba yoyote akisikia kwamba Yanga aleti timu, na maana yake ubingwa tayari tushachukua NBC. Kwanza tukipewa point 3 sababu mechi mbili tunacheza, Simba anakuwa bingwa. Ndio raha tulionayo kwa sababu tumeumisi mwaka wa 4 hatujachukua ubingwa. Kwa hiyo hilo pepo ambalo limewaingia Yanga la kusema watapeleka timu liendelee pepo hivyo hivyo, lise likawatoka. Kwa sababu likiwatoka wao wanataka kuleta timu. Imani kuleta timu, unajua Yanga unajua tukicheza nao wanatafuta sare tu.
Ndio.
Sare tu. Sare inawatosha. Kwa hiyo kama watabaki kwamba wataleta timu, sisi itatunufaisha sana.
Mpaka hivi sasa namna ambavyo unavyotazama Ligi Kuu Tanzania Bara inavyoendelea na kikosi chako cha Simba, ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara umekaaje mchungaji?
Ubingwa uko vile vile. Ubingwa wa NBC uko vile vile kwa sababu dalili zinaonyesha. Tukikutana nao tutawafunga, wasipokuja tutachukua point 3. Yaani Yanga tukikutana nao tutawafunga, wasipokuja tutachukua point 3. Haiwezekani tukapoteza makombe yote mawili. Ndio maana unakuta clip yangu ya mwisho niliwaka sana kwa sababu tumepoteza makombe haya ili hatupotezi kwa njia yoyote.
Mawili.
Kwa njia yoyote tutapoteza. Kwa hiyo tarehe 15 tukae mkao wa kutulia wa Simba Sports Club kuchukua ubingwa wa kombe la NBC. Yeah.
Unamwona Simba akienda kuwa bingwa mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Ndio ukiangalia kwa aina ya Simba, kwa sababu Simba ukiangalia kwa asilimia kubwa ni kwamba wamefika finali kombe la shirikisho, NBC wamecheza nusu finali, sasa CRDB tumecheza nusu finali, NBC sasa hivi ndio tunasubiria dakika za lala salama, dakika za mwisho. Yanga asipeleke timu, na akipeleka timu tutamfunga, asipopeleka timu tutachukua ubingwa. Narudia tena.
Ndio.
Alete timu Yanga tutamfunga, asipoleta timu tutachukua ubingwa wa kombe la NBC. Yaani yeye amue tu, alete timu tutamfunga, asipoleta timu tutachukua ubingwa. Alete timu tutachukua ubingwa, asipoleta timu tutachukua ubingwa. Yeye ndo aamue afanyeje. Lakini bahati nzuri wanachama washaamua, washaapa kwamba endapo engineer ukikubali kupeleka timu tu uwanjani, na wewe tunakutoa Jangwani. Yanga wana utani, Yanga nawajua. Yanga watata kweli kweli. Washaamua kwamba hakuna kupeleka timu. Na msimamo wao ni mzuri huo huo, abaki nao huo huo. Na ile pepo leo washikilia la kutopeleka timu, liwashikilia hivyo mpaka dakika ya mwisho. Sasa walogo walete timu tarehe hiyo, watakutana na moto mwingine. Sisi tunajiandaa kama Yanga anakuja.
Mchungaji, tunaelekea mwishoni mwa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, dirisha kubwa la usajili linaenda kufunguliwa, lakini pia kwa hivi sasa tetesi tunaweza kusema tayari zimeshaanza kuzungumzwa, vifaa kweli kweli vinahusishwa na timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Usajili wa Fei umeshika hatamu kweli kweli, kila kukicha watu wanaendelea kuzungumzia Fei Toto kwenda Simba kuelekea Young Africans. Mwalimu wa Simba anahitaji namba 10, na ukiwasikiliza baadhi ya wachambuzi wanasema kabisa namba 10 wa Simba bado hatosherezi ndani ya kikosi. Wewe jicho lako linaonaje mchungaji? Wachezaji wa Simba wana quality hiyo, na je, endapo ikifanikiwa usajili wa Fei Toto kuja Simba, mtakuwa mmelamba dume?
Sana. Tumepata Fei Toto tukipanda na Mabululu namba 9. Kwa timu imeimarika sana. Kwa sababu sisi tunataka watu wanne tu.
Na ndio hao tuna namba 3, tumewekisha watatu. Wawili, mmoja tayari, bado watatu. Ndio Simba
Mpaka sasa nani tayari mshamalizana naye?
Faisal.
Tayari.
Mazungumzo yanaendelea na huyu jina linasumbua sana.
Mabululu.
Mabululu. Ndio mazungumzo yanaendelea namba 9 mpya. Kwa hiyo kama Mungu akifanikisha tutabakisha wachezaji hawa, kiungo mmoja na beki mmoja.
Wawili.
Ndio hapa tunahangaika. Simba afanye usajili mkubwa sana. Ni wachache tu wenye tija, ndio kitu ambacho kinaenda kufanyika. Yeah.
Wachezaji wachache wenye tija.
Yeah.
Unaona usajili, unamwona mchezaji gani ambaye huenda akaenda kuachwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba?
Wachezaji ambao wanaenda kuachwa ni wengi. Lazima waachwe wengi. Hasa wa ndani. Wa ndani wanaweza kuacha watatu. Wa kimataifa wakaacha watatu. Umeona bana? Jumla kawa ni ile sita niliyowaambia, ile ile sita.
Mpaka hivi sasa mchezaji gani wa kimataifa unaweza kusema huyu hajaperform vile ambavyo sisi tulivyokuwa tunataka kama mashabiki wa Simba, kama nyinyi mashabiki wa Simba mlivyokuwa mnataka?
Shida inakujeje? Unajua sisi tunaweza tukasema afu mwalimu ana wa kwake. Mwalimu ana jicho la mbali zaidi. Kwa hiyo unaweza kusema mtu fulani bwana sio, lakini mwalimu akambakisha. Wewe uone kuna mtu kawaka dakika za jioni hapa. Umeona bana? Budo. Kawaida yani kawaka dakika za mwisho mno. Na hakuna mtu alitegemea. Sasa mtu kama yule Yanga Simba unaweza kumwacha? Swali hilo huwezi kumwacha. Kwa kuna watu ambao walikuwa kwenye mahesabu, lakini sasa kutokana na jinsi walivyowaka inabidi waendelee kuwa nao. Umeona? Kuna watu wengine wanachelewa kuingia kwenye mfumo, wengine wanawahi, ndio hivyo kilichotokea. Na nifurahie uongozi wa Simba. Uongozi katika kipindi ambacho uongozi wa Simba umefanya kazi kubwa ni mwaka huu. Tokea uongozi wa Simba ni ujue kwa mara ya kwanza wametumia nguvu kubwa sana mpaka Simba ilipofikia hapa. Haya ndio mambo tu tunayataka tokea siku nyingi. Uongozi wa Simba huo unajituma kiasi hiki. Na viongozi wa Simba wakiendelea hivi, kila bingwa mwaka kesho hii hapa. Kama usajili nao kuambia ukitimia, mwaka kesho ubingwa huu hapa wa Afrika. Kwa jinsi walivyojituma mwaka huu, mwaka kesho wakijituma vile vile. Kama hivi, Simba bingwa kombe la Afrika. Nimemwona kwa mara ya kwanza Mangungu amejituma kuliko. Nimeona bodi ya ligi, bodi ya Simba wamejituma kuliko unavyofikiria. Nimemwona Mo Dewji kajituma kuliko msemaji, mvua ya kwake mpaka aliugua homa. Alienda Tandika huko mvua, akienda Mbagala kutana na mvua, akienda kutana na jua. Msemaji. Kwa hiyo uongozi wa Simba kwa ujumla safari wamefanya kazi kubwa, mpaka washabiki wa Simba wamekuwa kitu kimoja sijawahi kuona. Yaani wamekuwa cheni moja mpaka wamefika finali.
Moja.
Ni watu ambao ukiwakuta kwenye hamasa lao moja, wakiwa wanasubiria mechi lao moja. Wamefanya jambo kubwa sana. Kwa hiyo nikuwapa pongezi. Ujue hivi vitu msipoe pongezi mtu akiwa ashakufa. Tuone pongezi watu wakiwa hai. Umeelewa? Hata mchungaji wa Simba tuseme uongo, unafiki. Naye safari kajituma mno. Umeona bwana? Kwa sababu tukisema wengine na ukimwacha na kwa sio sawa. Mchungaji wa Simba naye kafunga sana, kaomba sana, katembea sana kwa mguu kwa sababu dakika 90 bila kuangalia mpira si kazi nyepesi.
Ndio.
Kaomba sana.
Mpaka sasa ndani ya msimu huu kitu ambacho nakijivunia nini mchungaji ndani ya Simba yako?
Umoja. Hakuna silaha kubwa kama umoja. Yaani silaha kubwa ya Simba mwaka huu ni umoja. Na umoja huu uendelee. Sio unaelewa? Umoja huu umoja wa Simba unaouona leo ndio umoja ambao utaleta ubingwa mwaka kesho kombe la Afrika. Umoja huu, kwa sababu umoja huu tumeenda mpaka finali kwa kutumia umoja huu. Kwa hiyo umoja huu ukibaki pamoja na usajili ambao unakuja wakina Mabululu na kina Faisal, Simba bingwa huyo hapo.
Wakina Mabululu.
Ni umoja tu. Umoja ukiwepo kila kitu kinawezekana. Mimi nilishangaa rafiki yangu, umoja ulizidi mpaka mashehe wale waliombea Simba.
Nani?
Mashehe mwaka huu mashehe wameombea Simba, wamepigia dua, wachungaji wameombea Simba, mpaka mafuta watu wamepaka.
Lakini kombe ola.
Si juhudi, juhudi ilikuwa kubwa, au mengine unamwachia Mungu.
Jitihada zilishinda kudra.
Ya, hapo umezungumza. Unaomba lakini Mwenyezi Mungu ndo anajibu. Ila sisi tumetimiza wajibu wetu kama si wajibu wetu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba katika kipindi ambacho uongozi wa Simba ulikuwa makini na ulikuwa na umoja ni mwaka huu. Umoja huu mimi sijawahi kuona. Na mimi nasema umoja huu tuende nao mwaka kesho huu umoja. Ubingwa wa Afrika huu hapa. Kwa sababu mwaka kesho nataka nije na jambo jipya.
Sasa hapo hapo katika jambo lako jipya mchungaji, tumesikia mwaka huu bwana wanatangazania wewe.
Habari hizo zimeenea kwamba mchungaji wa Simba anataka kuetinia. Unajua mimi mambo ya siasa siyawezi. Kwa sababu nitasahau nitasema Simba oye. Kwa hiyo mimi mambo ya siasa mimi siyawezi. Habari nazo zimetapakaa, mchungaji anataka kugombea ubunge, mimi mambo ya siasa wapi na wapi. Kwa hiyo hizo habari kwa sababu ulizipata ukasema uje uniulize. Mimi ubunge, mimi mambo ya siasa siyawezi. Umeona, mambo ya siasa siyawezi. Mimi mambo ya mpira na mambo ya mpira Simba akichukua ubingwa wa Afrika nitaachana na mambo ya dini.
Mimi nitabaki kwenye dini na mpira basi. Lakini mambo ya siasa mimi siyawezi kabisa.
Kwa hiyo nia wewe hauna mpango huo.
Si watu wanazusha tu habari. Watu wameenda wamezusha habari huko, mchungaji anagombea. Mimi nagombea nini?
Tunasikia kao hilo unaitaka.
Hizo ni habari. Watu wengine wanasema ubunge, nataka kugombea ubunge. Ubunge si ubunge. Mimi kwanza nigombea ubunge. Nani ananijua? Bado nigombea ubunge. Kwanza nitaanzeje? Hivyo vyama vyenyewe mimi navisikia tu. Eti ukiniambia eti kwenye siasa. Kwanza siasa unaanzeje? Siasa ina mambo yao ya ajabu ajabu, mimi siyawezi mambo yao. Siyawezi.
Shukrani sana mchungaji.
Kwa hiyo kwa ujumla bwana, mimi ni mtu wa dini na ni mtu wa mambo ya mpira. Simba yangu na mambo ya dini. Simba yangu mambo ya dini. Mambo mengine mimi sijui. Kwa hiyo hizo habari hizo ambazo mmezisikia zimetrend huko, mchungaji atakugombea si ubunge. Sigombee ubunge wala udiwani wala mwenyekiti wa mtaa. Na sitagombea.
Wewe upo upo.
Mimi nipo tu. Dini na mambo Simba yangu full stop.
Shalom shalom.
Mungu akubariki sana.
Mungu anatenda wakati wote.
Amina, amina.